Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni sana kwa kulike, asanteni kwa kushare. I mean, jamani, huu umekuwa mwaka mzuri sana kwangu kwa sababu YouTube channel yangu imekuwa jamani, yani since nilivyoanza mpaka hapa nilipofikia, I say namshukuru Mungu sana. So hii ndo video yangu ya mwisho kwa huu mwaka wa 2025, ndo na wrap up kwa huu mwaka. So ni mambo mengi yametokea. Mm. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea, kwa sababu everything happened for a reason. Okay, so yeah, mmeona video zangu for 25 days na hii hapa imechelewa, mambo ni mengi sana, lakini hii ndo video yetu ya mwisho. Tumekuwa na successful 25 days of Christmas na yeah, so hii hapa nimepika kama mtakavyoona kwenye video nimepika. Iko ndo kilikuwa chakula cha Christmas, okay? So nimepika fried rice, nimepika kuna nyama kama mnavyoona na what else? Yeah, vyakula vilikuwa hivyo tu. Nilikuwa sikuchukua video ndefu kwa sababu we just had, tulikuwa tuna family time, unajua, so yeah, ila ndo mambo yalikuwa kama ni mambo ya kula. Unajua sikukuu ni like Christmas, New Year's and stuff like that. Ni most like family time, watu unakutana nini, mnafurahi pamoja, kwa sababu mwaka mzima tumekuwa busy, tumekuwa busy busy ni kutafuta hela tu mwaka mzima kama mnavyojua, na mambo mengi sana yamefanyika throughout the year. Kwa hiyo ile mkukutana nini inakuwa jambo zuri nadhani. So that's the food ambacho nilipika for Christmas na oh, nimetengeneza nywele mone. This is like my second time najaribu kutengeneza nywele. Jamani, hapa Marekani kama mnavyojua, it is very expensive kutengeneza nywele, kutengeneza kucha, yani urembo wowote ule ni very expensive. Ukitaka kutengeneza hela hapa Marekani, jamani, ni mambo ya urembo. Nimeshasema mara nyingi sana. So kama wewe goal yako to make money ukija Marekani, naomba hiyo nayo ifikirie. It's a lot of money kutengeneza nywele. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa nikijikaza kujifunza kutengeneza nywele zangu mwenyewe kama mnavyoona. Mm. Na hapo nimewawekea video muone nilivyojitahidi. Anyway, so yep, jamani, mimi nawashukuru sana kwa kunisupport. Yaani amna watu ambao wamenisupport sana kama nyinyi, kwa kuangalia tu video yangu, kwa kushare, unaona, kwa kulike, kwa kucommunicate na mimi kwenye comment. I say ninawashukuru sana na ninajua the coming year is gonna be amazing. Unajua coming year is gonna be amazing. Nasema tu asanteni sana kwa huu mwaka. Huu umekuwa mwaka mzuri sana kwangu na kwenu nyie pia, kwa sababu tulikuwa pamoja. Unaona, mmekuwa mkini encourage, mmekuwa mmeniambia tunakuona nini, yani kitu kama hivyo, na mimi naombeni niwa encourage sana nikisema asanteni sana jamani, keep on doing what you're doing. Kama unafanya kazi yoyote, wewe fanya kazi, kazi ndo muhimu sana, na kumshukuru Mungu sana, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa tulipo. Unaona, so I think video yangu hii itakuwa fupi sana, haina mambo mengi unaona. So I think huu ndo mwisho wa 2025 na tutakaribisha 2026. I don't know video zangu za 2026 zitakuwaje. Niambieni mnataka muone nini eh? Mnataka video za aina, naombeni mniambie hapo kwenye comment like mnataka video zangu ziweje eh? Au niache nini kwenye 2026, nisikibebe 2020 na 2020, 2025 niache nini 2025 ili 2026 nisikirudie tena katika video zangu. Niambieni, mnipeni ushauri hapo. So yeah, Nashukuru sana, yaani hata sina mambo mengi sana jamani. Mimi nawashukuru sana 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 kwa kunisupport, nawashukuru sana. So I hope mtaenjoy video yangu ya leo. It's short and clear. Sijawa na mambo mengi sana kwa sababu nilikuwa very exhausted na kupost kila siku, kupost kila siku sio mchezo. So nilivyo nimaliza tu ile, I was just exhausted, alafu sikutuma hii hapa, but hii hapa ilikuwa like no, itakuwa itachelewa ku nani, kwa sababu lazima ni edit na stuff like that. So jamani, nawapenda sana na nawashukuru sana. Tuonane next year. Bye.